Naitwa Vance Kabeli Kulanga, mimi ni katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji mkoa wa Songwe. Tumeandaa mkutano wa siku mbili tarehe 24 na 25 mwezi wa 11. Malengo kabisa mkutano huu ni kukutanisha wadau sekta ya umma na sekta binafsi katika kujadili mustakabali wa maendeleo ya sekta ya kilimo. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba kwanza mgeni rasmi katika mkutano huu atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, lakini pia tunakutanisha wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi na sekta ya umma, ambapo sasa katika majadiliano yale, hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi kama serikali, kwa sababu kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi. Sasa kuna kufanya alignment, yani nani aende akafanye wapi kwa nani kwa kitu gani. Na kama inavyofahamika, sekta ya umma sio rahisi kutoa ajira kwa watu maeneo yote. Kwa hiyo sekta binafsi inatusaidia kusupplement pale ambapo serikali imeshindwa kufikia. Kwa hiyo mnakaribisha sana mkutano huu, karibuni sana.
Mkutano huu tunawekeana mikakati katika kutekeleza mpango mkakati wa SAGCOT ambao unaitwa Cluster Development Framework. Katika hiyo Cluster Development Framework tuna mazao ya kimkakati sita. Mazao hayo ni mchele, alizeti, maziwa, viazi, parachichi pamoja na kuku. Kwa hiyo katika kikao hichi tunategemea kwamba wadau kutoka sekta binafsi, serikali na pia zile CSOs ambazo zinatoa huduma kwa wakulima pamoja na makampuni madogo na ya kati watakuwepo na kueleza mikakati yao, challenges zilizokuwepo au na fursa pia zilizokuwepo katika ufanyaji wao wa kazi.